Kwanza hongera sana kwa kuwa sehemu ya mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanikiwa kupeleka Taifa Stars kwenye michuano ya AFCON.
Yes, asante.
Unahisi ni kwa nini mashabiki zako walikuwa wanatamani sana kukuona ukiwa katika kikosi cha Taifa Stars?
Yes, nadhani jambo kubwa wananifahamu na wanajua uwezo ambao niko nao, na nadhani waliona kwamba nastahili kwa muda ule kuwa pale. That's why walikuwa wanatamani kuniona, na hata ambapo waliponiona walifurahishwa, na hata mimi binafsi nikiri ya kwamba nilikuwa nimepokea jumbe mbalimbali kwenye social network za kutiwa nguvu, kutiwa moyo, na kila mtu alikuwa na wish kuniona uwanjani nikifanya vizuri. Kwa hiyo yote na yote, kwanza niwashukuru kwa wote ambao walikuwa wakiniombea dua na sala na walikuwa wanatamani kuona nikirejea uwanjani na nikifanya vizuri, na hatimaye kama nchi, kama taifa tuliweza kufanya vizuri kwa ujumla na tuliweza kufanikiwa kufuzu kwenda AFCON 2025 kule Morocco.
Baada ya mechi dhidi ya Guinea ya kufuzu, ulionekana Aishi ukiwa kwenye furaha, lakini ilifika wakati ukawa unalia mpaka wenzako wakawa wanakuja wanakubembeleza. Hisia zilikuwaje mpaka yakafikia momenti ile?
Yes, it was a good moment kwangu binafsi, lakini pia kwa nchi, na especially tulikuwa na mechi mbili ambazo zilikuwa ni mechi za maamuzi, na tulikuwa na mechi mbili ambazo ilikuwa ni lazima tushinde, na ni mechi ambazo tulikuwa tukilala tukiamka kila mtu tunawaza namna gani bora ambayo tunaweza tukafanya kama timu, lakini pia namna bora kama makocha, benchi la ufundi, ulikuwa unaona wanahangaika muda wote tukiwa mazoezini tunahamasishana, tulikuwa tunafanya mazoezi, unakuta mazoezi magumu, lakini yote na yote tulikuwa tunahamasishana kwenye kufanya kitu kizuri. Na kama nilivyosema, tulikuwa tuna mechi mbili ambazo ni lazima tushinde, na michuano ile kila mtu ni shahidi, anajua kwamba ni michuano migumu na sio rahisi. Na hata ukiangalia namna bora ambayo Ethiopia walikuwa wanacheza, ni timu ambayo ilikuwa haipati matokeo ya kushinda, lakini namna ambavyo walikuwa wanacheza ni timu nzuri ambayo inatakiwa mjiandae vizuri kimbinu, ya physically, kwa sababu ni timu ambayo wanakaa na mpira, wanakuwa na mpira, wanacheza wakipasiana, na mbaya zaidi tulikuwa tunaenda kwenye mchezo ambao walikuwa wanaonekana kama hawana cha kupoteza. Kwa hiyo sasa ni mchezo ambao ulikuwa ni mchezo mgumu sana, unacheza na mtu ambaye hana cha kupoteza, lakini nyinyi matokeo ambayo mnayataka ni kushinda. Kwa hiyo yote na yote tulikuwa na michezo miwili migumu, lakini mwisho wa siku tuliweza kufanikiwa kushinda na kufuzu. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni moment nzuri, moment ya furaha, lakini yote na yote tulikuwa tunaona namna gani ngumu ambayo tulikuwa tunaipitia, na mimi kama senior player ambao nilijoin mwishoni kuna zile race za kufuzu, nadhani ilikuwa ni moment nzuri kwangu kuona kama mwalimu anakuamini kwenye moment ile, na ulikuwa uko nje kwa kitambo, kwa hiyo anakuamini kwenye mechi kama zile za maamuzi makubwa. Pia unakuta hata mwalimu binafsi na yeye pia aliriski, kwa sababu unaona je, kwa namna gani kama ingekuwa hatukufanikiwa kufuzu, ingekuwaje kwa upande wake? Labda tungefanikiwa labda mechi ya mwisho ile tungeweza kupoteza, unajuaje ingekuwaje pressure kwa mwalimu? Lakini unakuta mwalimu aliweza kuniamini katika michezo ile miwili ambao binafsi nikiri kwamba mwalimu aliriski kufanya kile alichokifanya, lakini kubwa alikuwa na imani na mimi kama vile ambavyo Watanzania wengi walikuwa na imani na mimi.
Kwenye eneo la ulinzi ulikuwa na Dickson Job na Ibrahim Bacca, lakini wao walikuwa na mshambuliaji ambaye anakuwa anafanya vizuri, Guirassy ambaye anacheza Dortmund. Ulikuwa ukizungumza kitu gani na hawa watu wawili ambao ni walinzi wazuri pia?
Yes, jambo kubwa ilikuwa ni kwanza kufanya kazi na Diki na Bacca. Nadhani ni kitu kizuri, kama nadhani kama nchi tunajua ni wachezaji wazuri, na kama taifa nadhani tumekuwa na wakati mzuri kuwa na wachezaji vijana ambao wanafanya kazi kubwa kwenye eneo la ulinzi. Lakini kwa hivi karibuni baada ya kuondoa kina Aggrey Morris, kina Captain Cannavaro, na sasa unakuta tuna hiki kizazi cha kina Bakari Mwamnyeto, kina Bacca, kina Dickson, kina Ameali na kina Hamza na wengine. Tuna new generation ambayo iko kwa sasa ambayo inafanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo nadhani ni wachezaji wenye wachezaji nasema kama Diki ni mchezaji mwenye umri mdogo, Lakini vivyo hivyo Bacca yuko katika muda mfupi ameanza kucheza, lakini ni wachezaji wenye consistency kubwa kwenye ligi. Lakini pia hata ukiangalia namna bora ambavyo Young Africa wameweza kufanya vizuri kwa michuano ya kimataifa, hawa ndio walikuwepo wanacheza kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo ni wachezaji ambao pia naweza kusema kwa sasa ni wazoefu, lakini wanafanya kazi kubwa na nzuri, na haikuwa ngumu kwao kufanya kile ambacho wamekifanya. Kwa hiyo ilikuwa tu ni wakati wa muda na tulikuwa tunacheza katika uwanja wa nyumbani, na kile ambacho kilitokea ni kile ambacho tulikuwa tunazungumza, na kila muda tulikuwa tunahamasishana kwamba tuko nyumbani. Ni ngumu kuona baada ya mchezo Guinea wanashangilia, wana celebrate, wanazunguka kwenye uwanja na sisi tukiwa vichwa chini.
Moja swali ambalo umeulizwa mwanzoni ilikuwa ni kuhusiana na mashabiki kutamani kukuona uwanjani na ukawa umejibu. Lakini baada ya mechi nyingi kupita za Simba, juzi tumekuona mwalimu amekupa nafasi angalau hata ya kukaa benchi. Tutarajie pengine siku moja mwalimu akupa nafasi sasa ya kukaa langoni Aishi na mashabiki wa Simba kwa kuona tena.
Yes, nadhani kukaa benchi sio hiyo, nishakaa benchi mechi ya Prison kama sikosei, lakini pia Dodoma na juzi. Kwa hiyo nadhani hizo ni moment ambazo zinaendelea na sio juzi tu peke yake. Kwa hiyo na kama nilivyosema, unaona kuna yuko Ali Salim, wako kina Abeli, kwa Ayubu, akina Telu na mimi. Kwa sote ukiangalia kwenye jopo la magolikipa tuko magolikipa wazuri, lakini sote kwa pamoja kwenye timu. Kwa hiyo hata unavyoona mazoezini kuna hatuwezi kucheza pia hata wote hata mazoezini. Kwa vivyo hata kwenye mechi. Kwa kikubwa ni namna bora ambayo tunafanya mazoezi. Na uzuri tuko na mwalimu mzuri kwenye department nzuri, na kikubwa kwamba unakuta kila mtu yuko tayari kwa mchezo. Kwa hiyo ikimpendeza mwalimu, inshallah siku yoyote akampa nafasi yoyote, sio mimi tu, hata akimpa nafasi Ali na imani ya Telu, yeyote atakayepata nafasi na imani atafanya vizuri kwa sababu tuko tunafanya mazuri sana. Yeah.
Sawa, Aishi, moja. Ushindani wa namba so far umekuwa ni mkubwa sana. Kwako una faida gani ama una hasara gani?
Yes, sidhani kama kuna hasara, lakini nasema kwa sababu Simba ni klabu kubwa na ni klabu ambayo inahitaji kupata matokeo chanya, inahitaji vikombe. Kwa hiyo unapokuwa huko nje ya uwanja kwa majeraha, lazima kuna mwingine aje acheze. Kwa hiyo wewe unapotoka kwenye majeraha, unaporejea lazima ufanye kazi ya ziada ili kuweza kurejea kwenye nafasi yako. Huo ndo mpira, na ni mpira ni mchezo ambao hauchezwi ndani ya nyumba ama hauchezwi kwenye sehemu yoyote ya kujificha, nachezwa hadharani. Kwa hiyo mimi nikiri kwamba yule ambaye yuko anapata nafasi kwa sasa anafanya kazi nzuri na anaitendea haki nafasi ya goalkeeper, na that's why ana deserve kucheza, na sio labda anapendelewa au anapata upendeleo kutoka kwa kokote. Anacheza kwa sababu anafanya vizuri na ana deserve kucheza. Kwa hiyo sisi wengine tuna kazi ya ziada ya kufanya, na kufanya ni kufanya vizuri. Lakini vivyo hivyo nikirudi, hata unaona yeye pia alikuwa hayuko. Alikuwa kipindi alikuwa anacheza Ayubu, kwa bahati mbaya Ayubu alipata majeraha akaja yeye. Kwa hiyo mimi kipindi nimepata majeraha akaja Ayubu. Kwa hiyo Ayubu akapata majeraha akaja mwingine. Kwa hiyo vivyo hivyo ndo maisha yalivyo. Kwa hiyo wewe sasa hata Ayubu naye sasa ana kazi ya kurejea kwenye nafasi yake, na mimi naye nina kazi ya kufanya kurejea kwenye nafasi yangu. Kwa hiyo unaona hiyo competition, na kila mtu anataka pale, na lazima acheze mmoja, mwingine akae benchi na wengine wakae jukwani. Kwa hiyo unaona namna gani kwenye hiyo competition ipo, lakini yote na yote lazima tusapotiane kuhakikisha tunafikia malengo ya club.
Hapo hapo vipi kwenye performance yake? Juzi tunaona watu wakipongeza alichokifanya, ilikuwa ni penalty ambayo alipata Bravos na watu walikuwa wakimtazama yeye.
Kafanya kazi kubwa, sema, kafanya kazi kubwa, na ukiangalia kwenye namna mechi ile ilivyokuwa, opponent will create chance, lakini alhamdulillah, Kamala labda offside, lakini ambapo ni kitu kikubwa kwenye kwa klabu, ametuvusha kutoka pale ambapo amefanya, na chochote kinge.
Baada ya refa kumaliza mpira, ile furaha tulioipata nadhani ni kwa sababu ya Kamara. Yes.
Aishi, kuna hizi hapa ambazo sema akaenda akarudi kule mitaa ya Chamazi. Pengine tutarajie haya kutokea au bado ni mapema sana?
Watu kuzungumza, mimi kurejea pale ambapo nimezaliwa sio kitu kibaya, kwa sababu ni kitu kizuri na wao vile ambavyo wanaona, na mtoto kurudi nyumbani sidhani kama ni kitu kibaya. Yes, lakini nachoweza kusema na mkataba na Simba, na niko kuendelea kuutumikia mkataba huo, na mengineyo nadhani yanaweza kujili baada ya mkataba kumalizika. Yes. Yeah.